ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيل العزيز الحكيم وبقوله دائما يهتدي المهتدون: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلني وإياكم من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. فيا أحبابنا الكرام ويا إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wa dini ya Kiislamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwani ndugu zangu katika imani, hatuna budi ya kurudia shukrani kwa Jalla fi'ala ambaye kwamba ametuonyesha siku mpya katika maisha yetu na akatujalia miongoni mwa wale ambao kwamba umepata siha na faragha ya kufika ndani ya nyumba miongoni mwa majumba yake juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu katika imani, leo nimekusudia kukumbusha nafsi yangu na nafsi zenu katika masala ya umri ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliupatia mtihani na akawekea ahadi kwamba umri huo mwanadamu akiutumia vizuri, siku ya Kiyama atamfinika na kivuli, siku ambayo kwamba itakuwa ni kali, siku ambayo kwamba ni jua ambalo kwamba halielezi kueleza, ni jua kali sana, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hili jua letu ambalo kwamba tunalo leo ni kali, siku hiyo ya Kiyama itakuwa kali zaidi ya hili, kwa sababu ardhi itabadilishwa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Siku ambayo kwamba ardhi hii kwamba tunaiona sisi itabadilishwa, itakuwa ardhi ni ya shaba, na jua litateremshwa karibu katika mbingu ya sita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo ni ngumu, ambayo kwamba ni yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, siku ambayo kwamba watu tumefuliwa, tumeletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye kwamba ana mwamvuli, hakuna ambaye kwamba ana nguo, hakuna ambaye kwamba anamwangalia mwenzake hata kwa dakika moja. Kila mwanadamu anashughulika na nafsi yake, nafsi nafsi nafsi, isipokuwa Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi atakuwa anasema ummati ummati ummati. Ndugu zangu katika imani, Si umri mwingine bali ni umri wa ubarobaro, umri wa ujana. Nikiangalia katika mazingira yetu ndani ya msikiti wetu huu sasa tukizungumza, wengi ni vijana, ma baina 15 ila 45, kati ya miaka 15 mpaka 45 ndio tuko nao hapa ndani sasa hizi. Wazee sio wengi. Na ndugu zangu katika imani, huu umri ni muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nashati yako ni nyingi katika mwili wako, joto ni jingi, nguvu ni nyingi, akili ni mingi, unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo neema na nafasi ambayo kwamba ametujalia, akaweka ahadi kwa yule kijana ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumtumikia Mola wake katika hii dunia, katika huo umri ambao kwamba tunazungumzia, ambao kwamba ni umri wa teenagers ama youth, umri muhimu sana katika masala yetu ya dunia. Ukiangalia kama ni serikali inategemea vijana. Kama sijakosea, last month but one kulikuwa na recruitment ya wanajeshi, maskari. Ilikuwa serikali haihitaji wazee. Kwa nini inahitaji vijana? Kwa nini inahitaji vijana wadogo ambao kwamba bado nguvu zao ziko, magoti yana liquid imejaa, grease ni mingi, pesa wanayo, nguvu wanazo, ndio wanahitajika katika serikali. Makampuni kama ni kuajiri watu, inaajiri vijana wadogo kwa sababu wana nguvu. Ndio unaona kuangalia katika sheria za leba katika ndani ya daula yetu ya Kenya, ikifika miaka 55 wewe unaruhusiwa kwenda kupumzika, inaitwa retirement age. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili umechoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akatuambia kwamba waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala ta'qilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yule ambaye kwamba tutamjalia katika haya maisha ya dunia aishi muda mrefu, aendelee miaka akiishi, ajue kwamba tutampunguza nguvu katika mwili wake. Nunakisuhu fil khalqi haimaanishi kwamba utakatwa mkono mmoja ama mguu, la, nguvu zako ndugu zangu zitakuwa zikipungua the moment unavyozidi kukua. Nguvu ambazo kwamba ulikuwa nazo kwa miaka 18, 25, 30 zinapungua ukifika miaka 45 mpaka 60 mpaka 70, unakuwa hauna nguvu. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, mpaka akili yako inakuwa kama mtoto, pesi yako inapungua, kufikiria kwako unafikiria pole pole. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua umuhimu wetu sisi vijana kwamba tunahitajika hata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukafunga katika mchana na usiku ukasimama qiyamul laili, ukasimama tahajjud, ukamwabudu Mola wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajua kwamba kijana na mambo mengi. Sisi sote ndugu zangu Waislamu tunaelewa ujana ni nini. Kila kitu unatamani. Usipopinda nafsi yako, usipoilazimisha nafsi yako, huwezi kupata ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa kijana. Na naongea kitu ambacho kwamba kila mmoja ananielewa, kwa sababu vijana wana challenge nyingi sana. Vijana tuna challenge nyingi sana. Tukiangalia maisha yanavyotupeleka, mimi nikisema ninajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanasema yule ni mshamba. Duniani taban tuonekana kama mshamba, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umeingia katika lile kundi la wale watu saba ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka ahadi kwamba kuna watu saba ambao kwamba atawafunika na kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba itakuwa haina kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watapata kivuli chako siku ya Kiyama insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, huo umri tukiangalia kwa makini ndani ya Qur'an ndio umri ambao kwamba manabii wote walibashiriwa kama manabii, kwa sababu mili yao ilikuwa bado ni mizima, wana nguvu. Musa alayhi salatu wassalam, wakati alipotoka Misri akaelekea upande wa Madian, alipoingia ndani ya Madian, wakati jua ni uelekea wakati wa Magharib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Suratul Qasas kwamba walamma warada ma Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun Wawajada min dunihima imra'atayn tadhudani qala fama khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli. Musa alayhi salatu wassalam alipotoka Misri akaelekea upande wa Madian. Alipofika Madian wakati jua linazama, akapata watu wananywesha mifugo yao maji, na ndani ya watu hao kuna wasichana wawili ambao kwamba wako kando wamesimama. Anaona watu wanakuja wakinyeshwa maji, wanyama wao wakiondoka, wamekaa kando tu. Musa alayhi salatu wassalam akawasongelea, akauliza, qala fama khatubukuma, akaba nyinyi shida yenu ni nini, ama makosa yenu ni gani? Mbona naona mmekuja kitambo lakini hamnyweshi wanyama wenu maji? Akamwambia sisi kwanza ni mabinti wa Kiislamu, hatuwezi kusukumana na watu, tunapata nafasi kwa vijana ambao kwamba ni wavulana waonyeshe maji yao, alafu sisi baadaye ndio tutafute mtu ambaye kwamba atusaidia, kwa sababu sisi hatuwezi vutana kile kisima, baba yetu ni mtu mzima. Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ni kijana qawi, mwenye nguvu. Fasaqalahuma, akaenda pale katika lile kisima peke yake, akavuta lile jiwe, akachota maji, akaekea ngamia na mifugo ambao kwamba walikuwa na wale mabinti. Wale mabinti walikuwa ni watoto wa Nabiullahi Shuaib. Wakanywesha maji wale mabinti, wakaenda zao polepole, wakarudi nyumbani siku hiyo, kwa sababu walisaidiwa na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, wakawa wamefika mapema mpaka Nabiullahi Shuaib akashangaa, mbona leo imekuwaje, leo umekuja mapema? Akamwambia tumepata msamaria mwema ametusaidia, na tunashaka baba huyu ni mtu mzuri. Ya abati stajiruhu, e baba yetu, kwamba huyu kijana mwajiri. Akauliza kwa vigezo gani ni mwajiri? Qala inna khaira man istaajarta alqawiyu alamin. Tunakwambia baba, huyo kijana ambaye kwamba tunampigia upato umwajiri, yeye yuko strong na ni mwaminifu. Kwa sababu alikuwa ni kijana, kwa sababu ya nguvu zake na uaminifu wake, Nabiullahi Musa alayhi salam, wale mabinti wakatumwa na Nabiullahi Shuaibu wafuate waje na yeye. Kisa kirefu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nasema kwamba sisi vijana tujue kwamba nguvu zetu ni neema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukizitumia katika mambo ya khairati, na nguvu zetu na umri wetu inakuwa ni nikma au laana kama tuta misuse, tutatumia vibaya ujana wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika suratu Yusuf, Yusuf alikuwa bado ni kijana, lakini alikuwa mwaminifu mpaka bibi ya mfalme akawa anamjaribu kumpima imani ili afanye naye mambo mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa, akakataa kufanya ubaya ule ambao kwamba amelazimishwa na bibi ya mfalme. Alikuwa ni kijana. Kwa hivyo ili sisi tuingie katika kumbukumbu za vijana, lazima tuone wenye ambao kwamba tunamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ujana wetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi mabarobaro, nikisema vijana nakusudia sisi mabarobaro, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji sana katika dini yake. Tusiadaiwe na umri ambao kwamba tuko nao. Challenge ni nyingi. Ndio kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeka reward ambayo kwamba si rahisi kuipata. Si rahisi kupata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Lazima ujipinde na hii nafsi, ama nafsi zetu ambazo kwamba tuko nazo sio rahisi unavyofikiria. Wama ubarri'u nafsi fa inna an-nafsa la amaratun bisu. Nafsi zetu ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuzilazimishe kutenda mazuri, kwa sababu zenyewe zinapendelea mambo mabaya mabaya. Nafsi si rahisi, mpaka upigane vita na nafsi yako, uielekeze katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka nje unaona mambo mazuri ambayo kwamba wewe bado ni kijana nastahili kuyafanya, lakini je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemweka upande gani? Haya ndio masala ambayo kwamba tunazungumzia. Tujue kwamba ndugu zangu Waislamu, umri ambao kwamba tuko nao tunapita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umri ambao kwamba tuko nao ni neema. Ndio siku ya Kiyama umeingia katika yale masala manne ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza kila mwanadamu wakati akifufuliwa. Wa an shababihi fima ablagh, Ubarobaro wako utaulizwa ulitumia katika mambo gani na ukaumalizia wapi. Katika ubarobaro tunasema kwamba serikali inahitaji mabarobaro, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahitaji mabarobaro, dini ya Mwenyezi Mungu inahitaji mabarobaro. Ndio wakati huo tunahitaji Uislamu huo umesimama, lazima mabarobaro wao ni wenye kujifundisha katika mambo ambayo kwamba ni ya toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukizungumzia toa, lazima tujue kwamba si masala ya sala, hata ilmu ambayo kwamba inahitaji katika watu inahitajika ama kusaidia mujtama, hiyo ni katika ibada. Watu kuelezea ibada, labda mimi barobaro nibakie ndani ya msikiti, la 24/7 hashwa qalla. Kama ilmu ambayo kwamba umejifundisha ni ilmu ya kumsaidia Muislamu, bado unabakia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue ilmu yako hiyo ni ibada. Ama kujifunza ilmu ambayo kwamba inakuelekeza katika maasi, ujue ilmu yako inakuwa inakuelekeza katika moto wa Jahannam. Hata kama ni kazi ya kupaka rangi, tunahitaji mapainter, tunahitaji masonry, tunahitaji macarpentry ambao kwamba watakuwa ni wenye kuelekeza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziendelee, kwa sababu msikiti una milango, kuna carpenter ametengeza mlango ule. Msikiti huu uko na marawih, fan, kuna electrician ambaye kwamba ni kijana amefanya kazi hii. Msikiti una rangi ambao kwamba kuna watu ambao kwamba ni mapainter. Tunahitaji vijana, si kazi za wazee. Hata katika boma lenu kama kuna shughuli, mzazi atauza vijana wako wapi? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nikisema sisi vijana tujifunze elimu ambazo kwamba zitakuwa zinasaidia hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusonga mbele. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake kila mfumo ambao kwamba ametuambia tuwe ni wenye kusaidia katika kazi zake, tufanye mambo kwa ajili yake, tujitolee katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwa mali na nafsi. Nafsi ni nini? Ni ile talent uko nayo, ujuzi uko nao, na kama ni mali ambazo kwamba uko nazo utumie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nazungumza sana na vijana kwa sababu vijana ndio umri ambao kwamba ni muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama saizi tunahitaji kutengeneza kama ni kitu ambacho kwamba kinahitaji nguvu, hatutakagoa watu wazima, tunatafuta vijana ambao kwamba wako strong. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi kwamba almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldha'if. Strong, Muislamu ambaye kwamba ni strong, alqawiyyu bimaana bil iman wal ajsad, strong katika imani yake na katika kiwiliwili, yeye ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akafanya yale mambo ambayo kwamba tunahitaji nguvu, tunafaa kutumia nguvu. Katika hadithi ambayo kwamba imezungumzwa Muislamu kuzuia mambo mabaya kwamba man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, ilianza kwanza physical mentality ilitumika kwanza, falyughayyirhu biyadihi, yadi ni nguvu, fa in lam yastati fa bilisani wa in lam yastati fa biqalbi. Kwa hivyo tunahitaji vijana ambao kwamba wanaweza kusukuma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele kifikra na kiwiliwili. Ndugu zangu Waislamu, nazungumza na vijana wenzangu kwa sababu dini imekuwa mbali na sisi sana. Umma wa Kiislamu, vijana tumechanganyikiwa, tunachanganya mambo ambayo kwamba hayako katika mila ya Kiislamu pamoja na mambo ambayo kwamba ndani ya mila ya Kiislamu. Kijana wa Kiislamu amepelekwa tu na fashion designing, mwanamume anavaa herini, mwanamume anavaa vidude kwa mkono, sio vidude gani, bora fulani amefanya. Waislamu nao wanajiingiza ndani. Tunasema kwamba vijana wa Kiislamu kuna ile alhaia shape ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliacha katika mujtama wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu akawatengeneza katika shape gani? Hata mtu ambaye kwamba ni mgeni akimuona jua huyu ni kijana wa Kiislamu na huyu si kijana wa Kiislamu. Walakini mal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa zama zetu hizi huwezi kutambua kijana wa Kiislamu labda kwamba si Muislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Nazungumza na vijana wenzangu leo hii katika mimbari hii kwa sababu tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wamefanya mengi sana mwaka mzima, na kila mwanadamu na kila kijana anajijua mwenyewe. Balil insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika nafsi yake mwenyewe kwamba ana jicho, bimaana anajiona yale yote ambayo kwamba anayatenda mchana ama usiku. Kila mmoja ukimuuliza hapa anajua yale ambayo kwamba aliyafanya jana mwenyewe. Bali insan ala nafsihi basira, kila mwanadamu katika nafsi yake ana jicho, anajiona yale ambayo kwamba anayatenda mwenyewe, kama ni ya kheri ama ni ya shari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumemkosea Mwenyezi Mungu sana, tunamkosea Mwenyezi Mungu siku na mchana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea dini ya Kiislamu ikiwa ni baraka kwetu na neema. Kuwa Muislamu ni neema, ikawa kwamba tumewekewa kafara nyingi sana katika mwezi mtukufu Ramadhan. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Ramadhani mpaka Ramadhani ni kafara katika yale madhambi ambayo kwamba yametendeka baina ya katikati ya Ramadhani mbili, kama Muislamu hajafanya madhambi makubwa. Kwa hivyo nikimaanisha kwamba yale ambayo kwamba tulimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe waoga kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As long as bado uko hai, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuombe msamaha. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kuweni wepesi kurudi kwa Mola wenu wakati mkimkosea. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kuweni wepesi kurudi katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama nyinyi mumemkosea. Wa jannatin 'arduha ka'ardi samawati wal ardi, na pepo yake ambaye kwamba ameandalia watu wema, upana wake pepo moja kama vile upana wa ardhi na mbingu. Uiddat lilmuttaqin, pepo hii imeandaliwa wale wachaji Mungu. Hapo mbele sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea wachaji Mungu ni kina nani. Kila mmoja atulize akili yake, ajiangalie, je, yeye yuko ndani ya mambo kwamba wametajwa? Sikiliza sifa ambazo kwamba anazitaja kwa makini, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kama wachaji Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarra, wachaji Mungu ni wale ambao kwamba wanatoa wakati wakiwa na raha, wadharra, wakiwa na madhila na shida, walkadhimina alghaidha, ni wenye kushika nafsi zao wakati zina hasira, kuzuia hasira zao. Walafina anin nasi, sifa ya tatu ya mu'min ni wale ambao kwamba ni wenye kusamehe watu wakati wakiwakosea. Je, mimi na wewe tuko na sifa hizi? Alladhina yunfiquna fi sarra wadharra walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale watu wa kufanya wema. Walladhina idha fa'alu fahisha, na wale ambao kwamba wakati wakitenda maovu au dhalamu anfusahum, au wamedhulumu nafsi zao, dhakarullah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Mola wao wakitaka msamaha juu ya madhambi ambayo kwamba waliyatenda. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani ambaye kwamba anaweza kusamea madhambi ya mwanadamu ama ya wanadamu wote hapa duniani isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ndugu zangu Waislamu, tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza tuwe ni wenye kuomba msamaha kwa siku zaidi ya mara 70. Fastaghfiru rabbakum, istaghfiru lirabbikum innahu kana ghafara, istaghfiru lirabbikum innahu kana ghafara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ujana wetu, pamoja na nguvu zetu, pamoja na makosa ambayo kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mwaka jana mwezi wa tatu mpaka leo mwezi wa tatu. Hii ni neema, mwaka mzima Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka hai. Ni nani ambaye kwamba aliandika application mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nataka kuishi kuanzia March 2020 mpaka March 2021? Ni nani? Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu wakati wote ukikumbuka wakati ujue kwamba ni neema, na urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uombe msamaha, hata kama uko ndani ya jangwa, hata kama uko ndani ya msitu, ukimkumbuka Mola wako, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kwa sababu gani? Kwa sababu maut, kwa sababu ya maut. Lau kama yamepangwa kwamba yatakufikia mauti yako saa 7:15, wallahi thumma wallah, ikifika wakati huo, hata kama uko juu ya mimbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malakul maut, anakutoa roho yake, anachukua roho yake anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, hakuna siku atakharisha nafsi ya mwanadamu wakati kama siku yake imefika. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Tujue kwamba kifo hakina huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kifo ndio akatutengeneza sisi tuwe ni wenye kumtii Allah Jalla fi'ala katika kila wakati. Ndio Muislamu hawezi kuchezea wakati. Usitumie wakati vibaya, kwa sababu hujui ni wakati gani ambapo kwamba kifo kitakupitia. Hata kama uko juu ya mlingoti wa stima, hata kama uko juu ya mnazi, hata kama uko juu ya ahali yako, hata kama ndio siku ya kwanza unapatiwa marriage certificate yako mbele ya Allah na mauti yako amekufikia, malakul maut achukua roho yako anapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, popote pale ukipata fursa, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwambie ya Rabbi istaghfiru, ya Rabbi istaghfirli, ya Rabbi istaghfirni, kwa sababu ya Mola wetu innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mauti ili sisi tujue kwamba ni mtihani kwetu sisi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Anapata kupatia mtihani ni nani katika mimi na wewe atatenda matendo ambayo kwamba ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mauti ikazibwa kama pazia, hujui ni wakati gani mauti yatakufikia. Labda wakati unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyazi billah, ndio malakul maut anakupitia ndugu yangu Muislamu. Famal jawab idha su'ilna wallahu shahidun ala ma fa'alna. Mola wako siku ya kiyama utamjibu nini? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahid juu ya mambo kwamba tunatenda hapa duniani. Kwa ndugu zangu Waislamu, nausia nafsi yangu na nafsi zenu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuombe msamaha hata kama sisi ni vijana, kwa sababu ujana ni neema tukiitumia vizuri, lakini ujana ni nikma tukiitumia vibaya. Wako wapi kina Khabbab bin Arat? Wako wapi kina Saad bin Waqas? Wako wapi kina Khalid bin al-Walid? Wako wapi kina Usama bin Zaid? Vijana katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba walikuwa wana iman na Khalid bin Walid, mwili wake mzima hakuna hata shibri moja ambayo kwamba haina alama ya upanga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ilipofika siku yake ya mauti, akamchukua akiwa amelala kitandani, akasema al-yawma yamutu kama yamutu al-ba'ir, leo mimi nafa. Khalid bin Walid nafa kama vile alipokufa mbuzi ama ng'ombe katika zizi lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwisho mwema. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kalimatu tauhid katika mwisho wa pumzi zetu. Yaqulu jalla fi ula wa biqawlihi daiman yahtadi almuhtadun istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. قد قلت ما قلت، فإن أصاب فمن الله وإن أخطأت فمن الشيطان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا الله. الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ونصلي ونسلم على الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، فمن تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. أما بعد، قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فيا أحبابنا الكرام ويا إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. قال عليه الصلاة والسلام: المرء على دين خليلي، المرء على دين خليلي فليختار أحدكم من يخالي. Ndugu zangu Waislamu, mimi kama kijana na wewe kama kijana, ni nani ambaye kwamba nitamchagua kuwa rafiki? Ni nani ambaye kwamba nitamchagua kiwa kipenzi changu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kila mtu huwa anafuata tabia za rafiki yake. Almar'u ala dini khalili falyakhtaru ahadukum man yukhali. Tafuta nani ambaye kwamba utamfanya rafiki, ni nani ambaye kwamba utamfanya kipenzi chako. Usimchague yule ambaye kwamba anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama utajuta. Yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidhu fulanan khalila wa qad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupatia fursa tuchague marafiki wazuri. Rafiki yako kama ni mtu mwema atakumbusha masala ya ibadat, ataukataza katika mambo ambayo kwamba yamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mkiwa hivyo na urafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaingia katika fungu la wale watu wawili ambao kwamba wamepandana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafarikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama utapata kivuli, kivuli ambacho kwamba hakuna kivuli kwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kama ni rafiki, tuchague marafiki wazuri. Tuchague marafiki wazuri ambao kwamba wanakuelekeza katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio barobaro wako huwa wenye kumtii Allah Jalla fi'ala. Lazima una mwenzako ambaye kwamba anakutia tashjii, anakuhamasisha katika mambo ya dini, kwamba wakati wa sala adhana ndio hiyo, hayya ala sala, adhana ndio hiyo, twende tupatize tukasali. Ama kama rafiki yako haswali, ndugu yangu Muislamu, ni hatari kubwa ni wewe ambaye kwamba unasali kumfuata yule ambaye kwamba hasali, kwa sababu maradhi ina spread, maradhi inaenea kwa haraka kuliko uzima. Kwa hivyo kama ndugu yako, rafiki yako, habibi yako, your mate, your friend ambaye kwamba unampenda zaidi haswali, ndugu yangu, ujue kwamba wewe swala utaiacha, wala si ambaye kwamba atasali. Falyaktaru ahadukum man yukhali. Na siku ya mwisho ukifariki, ndugu yako ndio kwamba rafiki yako atatupatia vile mlikuwa mkiishi picha yenu. Kama unataka kujua tabia za mtu, fasal qarinuhu, muulize rafiki yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakati hautufai, wakati hauturuhusu, lakini tujue kwamba sisi kama tunaishi tutafute marafiki wazuri ambao kwamba wanatuelekeza katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha amarakum bi amrin bada bi binafsi وثنى بالملائكة المسبحة بقدسي وثلث بكم أيها المؤمنون من بريتني وإنسي، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم رض على خلفاء الأربع منهم أبو بكر وعمر وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في كل مكان. اللهم ربنا طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. اللهم ربنا آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا احينا على كلمة التوحيد وأمتنا على كلمة التوحيد وانشرنا على كلمة التوحيد. عباد الله، إن الله يأمركم بالثلاثة وينهاكم عن الثلاثة يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله عظيما يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.